Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi: njia tatu za kuondoka au za kutoka kwenye uoga hadi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Yawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaabudu kwa Mungu lakini kwa woga, kwa hofu, kwa mashaka. Yaani, nikiwa na maana gani? Wakristo wengi tunapoingia kwenye kitengo cha kumtafuta Mungu, tunaingia kwa hofu, aidha ya kulogwa, kuteswa, kunyanyaswa. Yaani, hata tunapookoka bado tunaishi maisha yale yale ya hofu, wasiwasi, mashaka. Kwa sababu gani? Inawezekana mashambulizi ni kama bado tunayaona, watu waliotuchukia bado tunawaona, watu wanazidi kutupambanisha, mambo ni kama vile unaona vita imeibuka. Kwa hiyo hauwezi ukaamini, huwezi ukawa mwaminifu kwa Mungu, bado una imani ya woga. Yaani tuseme kwamba ni Mkristo mwenye hofu nyingi, mwenye mashaka, ambaye haamini katika utukufu na ukuu wa Kristo. Sasa leo nataka nikufundishe rafiki yangu, ni ufanye nini utoke kwenye maisha ya hofu uingie kwenye kuamini na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kwanza natamani uzingatie na uyaelewe kwanza haya mambo matatu kabla ya kuangalia hizo njia tatu za kuchukua ili utoke kwenye woga uwe mwaminifu kwa Mungu. Lazima kwanza ujue kwamba imani na matumaini ni vitu vinavyoenda pamoja. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini cha pili unachotakiwa kuelewa kwamba mbele ya Mungu hakuna nafasi ya uoga, kwa sababu Mungu anamwambia Joshua, ukisoma kitabu cha Joshua kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9, anakwambia si mimi niliyekwambia uwe na moyo wa ushujaa, anakwambia usiogope. Lakini pia na Kutoka 23:23 anatuasa tusiogope kwa kuwa ataagiza malaika mbele zetu. Lakini kitu chengine pale lazima uangalie kwamba mbele za Mungu hakuna nafasi ya kuogopa. Mbele ya Mungu hakuna nafasi ya kuogopa. Cha kwanza tumesema imani na matumaini vinatembea pamoja, kama unavyojua kwenye kitabu cha Waebrania 11:1 kwamba imani kuwa na uhakika ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini Yesu anakuambia pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Lakini kitu hapo hapo position ya tatu, lazima tuamini kwamba amini na ufungue utimilifu wa utajiri wa kiroho kwa Mungu. Hayo ni mambo ya kuzingatia kwanza. Sasa kabla ya kuangalia hivyo vitu vitatu ambavyo leo nataka nikufundishe vitakavyoweza kukuongoza kutoka kwenye hofu, wasiwasi, woga hadi uanze kuwa mwaminifu na mtu mwenye imani ya hali ya juu. Kitu ambacho lazima ukumbuke kwamba safari yako ya maisha lazima uwe tayari kugeuza kesi. Kuna wapendwa wengi hapa duniani wanaogopa kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya kutukanwa, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya kuonewa, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo kibinafsi yamewafanya wawe na mashaka, hofu, wasiwasi. Wengine wamelogwa sana, wengine wamepitia kukataliwa sana, wengine wamepitia kushambuliwa sana, wengine wamepitia kupitia majaribu mengi. Sasa kwa sababu ya hayo mambo yameondoa ile confidence kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso 1:8 inakwambia hivi kwamba naomba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua tumaini ambalo aliwaitia utajiri wa urithi wa utukufu wake katika watu wake watakatifu. Unapoanza kumwamini Yesu ukajimwaga bwa, ina maana hapo ndipo utimilifu unakuja. Hapo ndipo unatakiwa kutoogopa. Hapo ndipo macho yako yatiwe nuru. Acha kuona kile kilichokutesa, kilichokuumiza, kilichokukatisha tamaa, kilichokuwa kinakwambia wewe huwezi. Anza kujiona unaweza. Anza kujiona unaweza kufanikiwa. Anza kujiona mshindi. Anza kujiona mwenye kibali. Anza kujiona ni mtoto unayependwa katika utimilifu wa utakatifu. Sasa Wakristo wengi kwa sababu ya kupitia maisha ambayo hatujawahi kuona wema wa Bwana, ndugu yangu, hatuishi maisha ya furaha. Kwa hiyo ukiacha leo kukwepa uwepo wa Bwana, ukiacha leo Kukwepa kumwamini Mungu 100%, ukiacha leo kukwepa utukufu wa Mungu, nakupa uhakika utaanza kuona mambo yakibadilika. Sasa leo nataka nikufundishe haya matatu. Sasa tunaenda kuangalia njia tatu za kuondoka kwenye woga hadi kuwa mwaminifu kwa Mungu. Cha kwanza, mwombe, omba Mungu. Imani inajengwa kwa kuomba. Kusoma Yohana 14:13 inakwambia, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo watu wengi muda mwingine tunaogopa kwa Mungu kwa sababu hatuombi. Tunahisi hivi kweli tutapata? Omba rafiki yangu, omba, omba bila kukoma, kama inavyosema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Lakini pale pale kwenye kuomba, ukisoma Marko 9:24 anakuambia, ninaamini nisaidie kushinda kutoamini kwangu. Kwa anza kumwomba Mungu akusaidie hata kutoamini kwako, kwa sababu kutoamini ndio kumemfanya Mungu atuchukie. Ndio maana maandiko anasema kwamba watu wengi tumepoteza utukufu kwa sababu ya dhambi. Dhambi, kutomwamini Mungu pia ni dhambi. Lakini pia tukikosa imani tunakuwa kama makapi yanayopeperushwa na upepo, kama inavyosema kitabu cha Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari ule wa sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 5 mpaka wa 12. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufanya ni kumkaribia Mungu zaidi. Watu wengi tunapopitia changamoto, vikwazo, wasiwasi, hapo ndipo imani yetu inaanza kuteteleka. Hapo ndipo kumkaribia Mungu tunaanza kukuacha. Hapo ndipo tunaanza kwenda kwa waganga, tunaanza kubeba hirizi, tunaanza kusoma nyota, tunaanza kutafatilia mafundisho yasiyo ya kimungu. Rafiki yangu, acha kupoteza muda kwa kufuatilia kitu chochote kisichompa Mungu utukufu. Acha kupoteza muda kwa kufuatilia vitu vya giza vya wachawi, washirikina na watu waovu. Rafiki yangu, rudi kwenye mstari. Kusoma Zaburi 16:11 inatuhitaji kwamba tunapokuwa mbele ya Mungu tusiogope, kwa sababu njia ya Mungu ni ya uzima, lakini pia tutapata furaha milele na tukiwa mkono wake wa kuume. Lakini pia Yohana 1:4-18 anakwambia, lakini upendo kamili hufukuza woga, kwa maana hofu inahusiana na adhabu. Kwa hiyo tukiwa na upendo, rafiki yangu, kwanza Roho Mtakatifu anatupenda, anatupachika vipawa vyake, lakini pia tunapata ujasiri katika Kristo, kwa sababu ni kupitia upendo Mungu alitupenda na anazidi kutupenda. Lakini tukiacha kuwapenda wengine, ina maana Mungu anaondoka ndani yetu. Hapo ndipo tutapata hofu. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho, zingatia. Zingatia. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hawajui namna ya kudwell. Kudwell, kuzingatia ni kudwell, yaani ni kujimimina katika ahadi za Mungu, kuzingatia zile ahadi za Mungu. Mimi nakuhitaji leo, zingatia ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwenye maisha yako ni ipi, rafiki yangu? Kumbuka kila ambacho Mungu amekupa kinatosha kukupa nguvu. Kwanza amekupa uhai, amekupa afya. Watu wengi tungejua hilo tukaanza kumshukuru Mungu, Mungu angetufanyia mambo makubwa. Lakini watu wengi tunajikuta kwamba hatupati matokeo, tunashindwa kuwa watu wakuu, tunashindwa kufanikiwa, tunashindwa kupiga hatua katika Mungu kwa sababu hatuzingatii ahadi zake. Kumbuka Biblia nzima imejaa ahadi za Mungu na imebeba sheria au amri za Mungu. Kwa hiyo ukifata sheria ya Mungu, ahadi za Mungu kuja kwako ni rahisi. Ndio maana Yoshua pale anaambiwa, ukiweza kufata torati hii, ukiweza kufata sheria yangu, kila nyayo zako zitakapokanyagwa kanyaga zitafanikiwa. Lakini pia Yesu anamwambia yule kipofu aliyekuwa haoni akamfungua, akamwambia nenda usitende dhambi tena, ili maovu yasije yakakupata. Kwa kumbe sheria ya Mungu kuifata haipo tu kwenye Agano la Kale ndo tufanikiwe, hata Agano Jipya zima. Kwa kanuni ya Mungu ipo, tuifate, na hapo ndipo imani inapokuwa na matendo. Kusoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 ambayo inasema kwamba kwa njia hizo ametukirimia ahadi zake kuu na thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya kimungu, kuokolewa na uharibifu wa dunia hii. Kwa hiyo kumbe tamaa zote za dunia ni uharibifu.